Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu katika siku nyingine kwenye kipindi cha KitabuChaDhahabu, kipindi kinachokupa nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na vitabu vyetu vya roho ya unabii vikiaksi yale yaliyoko ndani ya Biblia. Mimi ni Rebecca Dennis, mtangazaji wako wa kipindi hiki, na siku hii ya leo niko naye tena Mchungaji Baraka Laizer, tukiwa na sehemu inayosema kujaribiwa kwa imani. Kujaribiwa kwa imani ndo tunakuongelea siku hii ya leo. Ni kukaribisha, endelea kwa pamoja nasi. Mchungaji, karibu.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana, tupatie ombi kabla tujaanza.
Tuombe. Mungu wetu, asante kwa ajili ya leo tena ambayo umetupatia kwa kipindi hichi. Tunaomba mkono wako uwe pamoja nasi, endelea kutupatia maarifa ya neno lako tunapojifunza katika kitabu hichi cha Wazee na Manabii. Mungu wetu, safari ya mafundisho haya ikawe ni safari ya mabadiliko kwetu sisi na wale wote ambao wanatutazama. Nimeomba hivi kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, na siku hii ya leo kama nilivyosema hapo awali, tunaongelea sehemu ya kujaribiwa kwa imani. Ni imani ya nani imejaribiwa? Endelea kwa pamoja nasi. Kumbuka mwaka huu tunaangalia kitabu cha Wazee na Manabii. Mchungaji, kipindi kilichopita tuliangalia Abraham Kanani na tukaona alipewa ahadi, na ahadi hizo alizopewa tuliona mwisho wa siku zilitimilika.
Naam.
Sasa siku hii ya leo nipende kufahamu kwamba huyu ambaye alijaribiwa kiimani ni nani alijaribiwa na alijaribiwa kwa namna gani?
Asante sana. Tunaona maisha ya Ibrahimu yanaendelea na familia pamoja na familia yake na mke wake Sara, na wanaishi. Tumeona kwamba amefika mahali ambapo Mungu amekuwa pamoja na Mungu, amekuwa akiwa mwaminifu, na tuliona kwenye kipindi kilichopita kwamba kwa kweli maisha ya uaminifu ya Ibrahimu yalimfanya kutembea na Mungu kwa hatua. Na sasa imani huwa inajaribiwa. Imani huwa inajaribiwa. Kwa hiyo hata msikilizaji ambaye anatusikiliza leo asishangae wakati fulani imani yake inapokuwa inajaribiwa kwa sababu hata aliyefahamika kwa umaarufu wa jina la baba wa imani, na yeye alipita katika majaribu. Hili lilikuwa ni moja kati ya majaribu ambayo alipitia. Kilicho cha msingi sana ni kwamba ni nani aliyejaribiwa. Tunaona leo tunakwenda kuona namna ambavyo Ibrahim pamoja na mke wake Sara walijaribiwa katika imani. Na walijaribiwa kwa namna gani? Waliishi kama mume na mke, waliishi kama wanafamilia, lakini hawakufanikiwa kupata mtoto. Hili lilikuwa ni jaribu kubwa sana. Hebu fikiria, umetembea na Mungu, umemwamini Mungu, umekuwa pamoja naye, umemsikiliza, amekwambia utoke kwenu, umetoka, amekwambia uende mahali fulani, umeenda. Yaani umekuwa pamoja na Mungu katika mambo yote haya. Halafu unaishi katika familia na amekwambia kwamba uzao wako utakuwa mkubwa sana. Halafu unaishi hupati mtoto.
Hivi mchungaji, tunaweza kufahamu muda halisi tangu ahadi mpaka kuzaliwa hasa kwa Isaka?
Ni miaka mingi imepita hapo katikati, lakini tunakuja tu kuona kwamba unajua wakati anazaliwa Isaka, Sara alikuwa na miaka 90. Alikuwa na umri mkubwa, ni umri wa uzee kabisa. Ndio maana hata alikuwa anashangaa wakati anaambiwa kwamba atapata mtoto. Na walikuwa naweza kusema, unajua kuna wakati imani inajaribiwa mpaka unatafuta njia zingine za ziada.
Asante kwa kusema njia zingine. Kwa nini waliamua kumtumia Hajiri? Yaani kwanza Kwa nini aliamua kumtumia Hajiri badala ya kusubiri mpaka muda ule ambao ahadi ilivyokuwa imetolewa utimilike?
Well, unaona mwanadamu ni mwanadamu tu. Unaona leo kuna kitu kinaitwa ndoa za mitala, yaani ndoa zaidi ya moja, ya mke mmoja.
Ya mke mmoja.
Mwanaume anaweza kuwa na wake tu wengine, lakini nataka niseme katika kipindi hichi kwamba huo ulikuwa sio mpango wa Mungu. Ulikuwa si mpango wa Mungu. Kuna watu wanahalalisha hichi kitu, lakini si mpango wa Mungu. Si mpango wa Mungu tangu mwanzo, kwa sababu kama ungelikuwa ni mpango wa Mungu, Mungu angemuumbia mwanaume mmoja awe na wanawake zaidi ya mmoja.
Wawili.
Lakini Mungu alikuwa amemuumba Adamu na Hawa na mwanamke mmoja peke yake.
Mama Hawa.
Ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba Mungu mpango wake wa ndoa ulikuwa ni mpango wa mke mmoja, mume mmoja peke yake. Lakini tunakuja tena, kama haitoshi, tunakuja tena kuona kwenye maisha ya Ibrahimu. Kama kuna kosa ambalo Ibrahimu alilifanya ni kukubali kuchepuka na Hajiri. Hilo ndio kosa ambalo Ibrahimu alilifanya katika maisha yake. Moja kati ya makosa ambayo Ibrahimu aliyafanya kwenye maisha yake, tuelewe kwamba ni ile kwenda tofauti, na unajua ni kitu ambacho tunakiona mpaka hivi leo, yani niseme madhara, kwa sababu si unajua wale watu wa Mashariki ya Kati ni uzao wa Ishmael. Kwa sababu baadaye anapozaliwa Ishmael, baadaye Sara anakuja kupata mtoto. Sara hamtaki tena Ishmael pamoja na kijakazi mama yake, na anamwambia afanye nini? Aondoke. Anapoishilizia Hajiri na mtoto wake ni hapo Mashariki ya Kati, ambapo leo wengi Waarabu, ndugu zetu Waarabu wengi wanatokea mahali hapo. Kwa hiyo uzao huo unatokea kuanzia kwa huyu kijana aliyekuwa anaitwa Ishmael. Sasa nimesema tu kwamba huu ulikuwa sio mpango wa Mungu. Mungu anapotoa ahadi ataitimiza kweli kweli. Tujifunze kubaki kwenye ahadi za Mungu. Tujifunze kuzishikilia na kuzing'ang'ania ahadi za Mungu. Mambo mengine katika maisha yetu ya kiroho hayatokei kwa sababu hatujashikilia ahadi za Mungu. Tuna njia zetu zingine, tuna option nyingi. Tunapokuwa na option nyingi, ahadi za Mungu zinakuwa hatuzioni kwenye maisha yetu, hatuoni zikitimilika.
Sawa. Je, Mungu aliridhia ili tendo la Abraham na Sara ama aliingilia kati?
Kwa sababu ilikuwa sio mpango wake. Huu ulikuwa sio mpango wa Mungu kwa swala hili la Ibrahim kulala na Hajiri eti ili apate mtoto.
Mtoto.
Kwa sababu kwa maana nyingine leo wakati mwingine mke anaweza
Mtoto.
kukosa mtoto, alafu akasema, akamwambia mume wake apate mtoto kwa njia fulani ili afanye adaptation, ili aweze kuadapt. Yani unaweza ukadhani kwamba unafanya hivyo, mtu ambaye anafanya hivyo anaweza akadhani kwamba anafanya hivyo, lakini yani dhambi ni dhambi tu. Wewe unaangalia mbele kwamba matokeo ya kitu hicho ni kitu ambacho unaweza ukakifurahia.
Hii ni kwa scenario ile ambayo Sara alifanya kwa Abraham.
Ni kwa scenario ile ambayo Sara alifanya. Unaweza ukadhani kwamba ni kitu ambacho utakifurahia, yani utafurahia mbaraka ule wa mtoto na nini na lakini hapa katikati hii process hii ya kupata huo mbaraka, nisiseme ni mbaraka ambao unajitengenezea wewe mwenyewe.
Ni mbaraka kwa sababu watoto wote ni baraka, lakini umepatikana kwa njia ambayo si sahihi.
Naam.
Sasa sijui bado unabaki kuwa mbaraka ama mtoto si tatizo, bado ni mbaraka.
Si sahihi. Mtoto si tatizo. Mtoto si tatizo kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaumba.
Yes.
Na tayari Mungu aliweka system ya ndani ya mwili wa mwanadamu namna ya kupata mtoto. Kwa hiyo ninaamini na tunaamini kabisa kwamba Mungu ndiye ambaye anafanyaje? Anamuumba.
Anamuumba mtu au anamtengeneza mwanadamu. Kwa hiyo hilo si tatizo, mtoto anabaki kuwa mbaraka, lakini in the process dhambi inabaki kuwa nini? Kuwa dhambi.
Kwa dhambi. Okay.
Kwa hiyo niongezee tu kwa kusema kwamba unajua Hajir zamani wakati huo anapochukuliwa katika jamii ambayo walikuwa wanaishi kina Ibrahimu, Sara si aliolewa na Ibrahimu? Moja kati ya zawadi ambayo mwanamke anapewa kwenda nayo kwa mme wake wanapokuwa wanaenda kuanzisha nyumba, anafungashiwa pia na mjakazi, yani mfanyakazi. Hiyo ni zawadi ambayo anapewa aende nayo, jamii ambayo ilikuwa inaishi wakati huo.
Kwa Hajiri alikuwa ni zawadi.
Kifungashio yaani ilikuwa ni zawadi ambayo anapewa aende nayo mwanamke, hasa kwa familia za kitajiri. Kwa hiyo Sara inaonekana pia alikuwa anatoka kwenye familia ambayo ni yenye uwezo mkubwa, familia ya kitajiri.
Alikuwa na tajiri.
Kwa hiyo akapewa Hajiri. Kumbuka, ikiwa jamii walikuwa wanaishi katika jamii ya namna hiyo, baadaye ambaye anasema kwamba Hajiri aondoke ni nani? Ni Sara.
Mwenye
Ni Sara mwenyewe. Kwa hiyo Sara mwenyewe ndiye ambaye anamleta Hajiri kwa Ibrahimu. Sara mwenyewe ndiye ambaye anapendekeza kwamba mume wake alale na Hajiri ili wapate mtoto. Alafu Sara mwenyewe ndiye ambaye anafanya nini? Anamuondoa Hajiri, anamfukuza Hajiri.
Anamfukuza. Sasa hicho kitendo cha Sara alichofanya kiliathiri vipi maisha ya Hajiri na Ishmaeli pamoja na ukoo wa Abrahamu mbeleni?
Unajua sasa baadaye hawa wanakuwa watu wawili tofauti kabisa, kwa sababu kusudio la Mungu ilikuwa ni kwamba azaliwe mtoto wa ahadi, niseme mtoto wa ahadi alikuwa ni nani?
Isaka.
Isaka. Alikuwa sio Ishmael, alikuwa ni Isaka. Wanapokuja kuishi baadaye, wanaishi maisha ambayo ni ya, niseme ni ya utengano. Lazima Mungu anaweka utengano. Si nilikuambia kwenye kipindi fulani tulizungumza hapa kwenye kipindi kwamba Mungu anakuwa ana njia moja peke yake, hana njia mbili. Na ndio maana njia za uzima, njia ya uzima ni hii, ni moja peke yake.
Ni moja.
Huwezi ukasema kwamba unaenda kwenye njia ya uzima alafu ukajichagulia njia zako zingine nyingi katikati ya njia moja ambayo ni ya uzima. Njia ya uzima ni moja peke yake. Njia ya ufalme wa Mungu ni moja peke yake. Watoto wanapozaliwa wa Adamu nilisema wanakuwa wangapi? Wawili.
Wawili.
Wale ambao wanafahamika sana, Adamu ana uzao mkubwa, lakini wale ambao wanafahamika sana wanakuwa ni wangapi? Ni wawili, na anakuwa ni Kain na Habil.
Wawili.
Mungu anachagua kwenda na Habil. Kaini anamwasi Mungu. Baadaye wanazaliwa pia uzao wa Ibrahimu unakuwa ni wangapi? Ni wawili pia.
Wawili.
Mtoto wa ahadi ambaye Mungu alikuwa amepromise, alikuwa ameahidi tangu mwanzo, alikuwa ni Isaka. Mungu anaendeleza ahadi yake.
Lakini bado alimbariki Ishmaeli.
Hilo halikuwa tatizo, sio tu kumbariki. Unaona Hajiri anavyoondoka na mtoto wake, wanaenda kwenye jangwa. Hajiri analia kwa sababu mtoto wake na yeye analia, wanakuwa na njaa kwenye jangwa. Ni nani anayemlisha Hajiri na mtoto wake jangwani?
Mungu.
Mungu ndiye ambaye anamlisha kule jangwani.
Kwa pamoja na makosa yote tunayofanya, lakini bado Mungu,
Ni mwema.
umetumia neno zuri, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Naam.
Haya, hilo limejibu swali langu. Kwa njia gani matukio aliyofanya Sara na Abraham yanaonyesha udhaifu wa mwanadamu?
Mwanadamu Ibrahim nilikuwa nasoma sura hii ambayo tunaisoma, mtazamaji anaweza kupata wakati fulani akasoma. Anasema Ellen White anaeleza hapa na anasema kwamba Ibrahimu pamoja na Sara hawakuziamini nguvu za Mungu.
Pamoja na kote walikowatoa mpaka kufika hapo.
Ndiyo, hawakuamini.
Mchungaji, lakini hii ilikuwa baada ya Sodoma na Gomora.
Hapa ni baadaye.
Na Ibrahimu bado haamini kwamba alimwomba Mungu ndugu yake apone, akapona, akatoka, lakini bado Anashindwa kuamini kwamba
Akapona, akatoka. Sio hivyo tu, yani sio tu Sodoma na Gomora, yani vitu vingi Mungu amemvusha vitu vingi katika hatua nyingi sana. Tumeona huko nyuma Mungu amemvusha katika kipindi kilichopita, Mungu amemvusha hatua nyingi sana Ibrahimu huko nyuma. Ibrahimu alikuwa na kila sababu ya kumwamini Mungu na alikuwa hana sababu hata moja ya kutomwamini Mungu.
Ya kutokumwamini.
Kama leo sisi tuna kila sababu za kumwamini Mungu. Hakuna anayenisikiliza na kunitazama sasa hivi mwenye sababu ya kutomwamini Mungu.
Mwenye sababu ya kutokumwamini.
Hayupo hata mmoja. Hakuna ambaye ana sababu ya kutomwamini Mungu. Wote tunaoishi, tunaomfahamu Mungu, tuna kila sababu za kumwamini Mungu. Na ndio maana sasa hapa mwanadamu ni mdhaifu na mwanadamu ni mwanadamu tu. Sasa Ellen White anaeleza katika kitabu hichi, anasema pamoja na yote ambayo Ibrahimu alikuwa amefanyiwa, bado Ibrahimu pamoja na mke wake Sara walitilia mashaka nguvu za Mungu. Waliona kama vile Mungu uwezo wake na nguvu zake hana uwezo wa kuwapatia mtoto. Walimtilia mashaka. Hii inaonyesha wazi kwamba walikuwa na ubinadamu. Walimtilia Mungu mashaka Ibrahim pamoja na Sara. Jambo ambalo pia unapolitazama si jambo jepesi.
Sawa.
Umri wao ulikuwa umeenda, walikuwa na umri mkubwa. Na ndio maana tunajifunza kumwamini Mungu. Wakati mwingine majaribu yanaweza yasiwe ya kwenye umri mkubwa au yanaweza yasiwe ya watoto kwa namna hiyo. Majaribu ya imani yanaweza kuja kwa namna ambayo ni tofauti kabisa. Inaweza isiwe kwa njia hii ya Ibrahimu na Sara ilivyokuwa. Inaweza ikawa kazini, ofisini, inaweza ikawa sehemu nyingine yoyote ile, hata kanisani. Wakati mwingine inaweza ikawa mahali popote pale unapokuwa, kwenye familia na vitu na sehemu zingine. Lakini pamoja na hayo yote, tunachojifunza ni kumwamini Mungu na kuto kumtilia Mungu mashaka. Kuto kumtilia Mungu mashaka.
Sasa Mchungaji, Ibrahimu alimuomba Mungu ambariki Ishmaeli pamoja na kuwa hakuwa mtoto wa ahadi. Hiyo inaleta changamoto gani katika uelewa wetu wa maombi na mpango mkuu wa Mungu?
Unaona, Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba yani Sara ndiye aliyemwambia Ibrahimu kwamba amuondoe Hajiri pamoja na Ishmaeli waondoke, baada ya yeye kuwa ameshapata mtoto. Unajua Ishmael pamoja na Isaka waliishi, mmoja akiwa mkubwa, mmoja akiwa, hawakupishana sana, mmoja akiwa mkubwa, mmoja akiwa mdogo.
Hizi hawapishani sana.
Na inawezekana Sara aliona tu hata katika michezo Ishmael akicheza na mdogo wake Isaka, akiona pengine labda baadhi ya vitu Ishmael akishindwa. Mhubiri mmoja nilimsikia, nilikuwa namsikiliza akihubiri na akisema kwamba inawezekana Ishmael kuna baadhi ya vitu alikuwa anamshinda Isaka kwa sababu Isaka alikuwa bado ni mdogo na haikuwa inampa raha Sara ambaye ni mama mzazi wa Isaka.
Sawa. Waisaka
Kwa hiyo wakati fulani alikuwa hajisikii vizuri. Lakini pia pamoja na hayo haikuwa rahisi sana mwanamke mwenye mtoto na mwanamke mwingine pia ana mtoto, baba yao wanaishi naye humo humo ni mmoja. Sio, haikuwa rahisi sana kuishi katika nyumba moja ya namna hiyo. Ilibidi watengane tu, na utengano huo ndio unaonyesha kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Anasimama na ahadi yake ile aliyosema mtoto wako, yani yule mtoto wake kabisa, ndiye atakayekuwa mrithi.
ndo atakuwa mrithi.
Na kwa hiyo huo utengano tu unatuonyesha wazi kabisa kwamba ahadi za Mungu ni za kweli. Hajiri anaenda kivyake, Ishmaeli na mama yake anaenda kivyake, na Isaka Anabaki kwenye nyumba yao mpaka baadaye anakuwa mkubwa na Mungu anaitimiliza ahadi kupitia kwa Ibrahimu, Isaka, baadaye inakuwa taifa kubwa.
Kabla hawajatengana kuna mvutano ulitokea. Mungu alimbariki, alitoa tangazo kwamba Isaka atakuwa mrithi wa agano, lakini hapo hapo akaamua tena kumbariki Ishmaeli. Sasa ili huu mgogoro ambao ulitokea hapa unaashiria, yani hichi ambacho Mungu alifanya kilileteleza vipi ama kiliashiria vipi mgogoro uliotokea kati ya Isaka na Ishmaeli?
Ni mtoto wa Ibrahimu.
Wote ni watoto wa Ibrahim.
Wote ni watoto wa Ibrahimu. Ndio nasema kwamba Ishmael ni mtoto wa Ibrahimu. Kama mtoto mwenye baba, baba alikuwa anawajibika kumbariki mtoto wake, hakuwa na ubaya naye. Unaona
Kwa hiyo mwenye shida alikuwa ni mama.
wakati ambapo Ishmael anaondoka, baba yake kwa machozi mengi aliumia, lakini alimbariki kule alipokuwa anaenda. Na unajua tunaona mibaraka pia ya Ishmael baadaye. Kwani unadhani kukua kwa hiyo mpaka leo, kukua kwa hiyo Mashariki ya Kati ni nini? Ni mibaraka ambayo Ishmael, mibaraka hiyo ya kutokea kule kwa Ishmael kabisa.
Alipewa na Ibrahim.
Na alikuwa brave sana, ukisoma kwa undani zaidi. Alikuwa ni ana akili nyingi. Ufanyaji kazi, yani kufanya kazi na akili nyingi ambazo watu wa hapo wa ulimwengu huu hapo Mashariki ya Kati walivyobarikiwa kunatokana na Ishmael. Muonekano wao hawa watu wa hapo Waarabu hawa ulivyo mzuri, wanavyoonekana unatokea huku kwa Ishmael kabisa. Sasa Mungu anamwacha Ibrahim kama baba ambariki mtoto wake, akambariki mtoto wake. Yule mtoto Ishmael akaenda kwa mibaraka, ijapokuwa walitenganishwa, lakini akambariki, hakuacha kumbariki.
Akambariki bado. Mchungaji, tunaweza kusema kwamba Mungu aliacha itokee hivyo kwamba Ishmaeli akazaliwa na Isaka akazaliwa ili kutimiza ile ahadi, utakuwa baba wa mataifa mengi.
Hatuwezi kutumia njia zetu ili kutimiza ahadi ya Mungu. Yaani hatuwezi kumsaidia Mungu.
Sasa sawa, ni kosa alifanya, lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kusababisha kisitokee chochote, kwamba amelala na Hajiri lakini bado asipate mtoto all the way, lakini akaacha.
Naam. Haja.
Na hata kama mtoto angepatikana alikuwa na uwezo wa kumfanyia chochote yule mtoto, lakini bado akaamua kumwacha na bado akambariki, na akatoka akaenda akatengeneza taifa lingine, lakini ile taifa linatokana na Ishmaeli.
Kamwacha. Ishmael.
Ishmaeli ambaye ni mtoto wa Ibrahim, hata kama ni sio mtoto wa ahadi, tayari lile ni taifa na linaendelea kuzaa mataifa na mataifa na mataifa. Lakini pia kuna Isaka pia ambaye ndo mtoto wa ahadi, ambaye na yeye mataifa mengine yanatengenezwa kupitia yeye. Tayari hayo ni mataifa mengi tofauti.
Ndio nasema kwamba taifa ambalo linakuwa kubwa hata hivyo ni taifa hili, na ahadi ya Mungu na Mungu alichokuwa anakizungumza ni hichi cha Isaka.
Cha Isaka.
Na pamoja na hayo maelezo ambayo unayasema, kuna msemo mmoja tu wa Kiingereza unasema kwamba what the devil meant for evil, God meant for good.
For good, yes.
Kile ambacho shetani alitaka kukifanya kuwa kiovu, Mungu akakibadilisha na kukifanya kuwa chema.
Chema, yes.
Wakati fulani shetani anaweza kuharibu. Ni kwa mfano hivi, ninakumbuka wakati fulani tulikuwa na mjadala, wakati tunasoma tulikuwa na mjadala kujadili kwamba Mungu alikuwa ni hii scenario inafanana na scenario ya mbeleni, huenda tukaiona baadaye huko tutakapokuwa tukiendelea kujifunza. Wakati wa Yakobo na Esau,
Yes.
Mungu alikuwa amekusudia kwa kweli kumbariki Yakobo. Mungu alikuwa amekusudia kumbariki Yakobo.
Lakini Isaka alikuwa amekusudia kumbariki Esau.
Lakini yes, yani kule kumfanya kuwa taifa kubwa Kulikuwa sio kunaenda kwa Esau, kwa kunaenda kwa Yakobo. Isipokuwa Mungu alikuwa na njia yake ya yeye mwenyewe
Kulifikia kutumia ili abarikiwe.
ili ambariki Yakobo.
Badala yake mama akatumia shortcut.
Lakini Yakobo na mama yake wao wakatumia njia yao.
Hivi kweli mchungaji, ilikuwa Yakobo na mama yake ama ilikuwa mama yake Yakobo akamshawishi mwanae?
Lakini Yakobo alikuwa akiishi, wewe ukisoma vizuri utagundua kwamba Yakobo alikuwa anakaa na mama yake muda mrefu. Na
Yaani hapo alikuwa na uwezo wa kukataa.
inaweza isiwe mada yetu leo, tutaweza kuiona huko mbele. Lakini basi ninachojaribu kuonyesha ndugu mtazamaji aweze kuelewa ni hichi kwamba kwa kweli Mungu alikuwa amekusudia mbaraka wa kuwa taifa kubwa la Ibrahimu kutokea kwa Isaka.
Okay.
Naam.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tutarejea. Kumbuka kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu siku hii ya leo tukiongelea kujaribiwa kwa imani, na nipo naye Mchungaji Baraka Laizer ukiwa nami Rebecca Dennis. Karibu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu. Tunaendelea na kipindi chetu, kipindi hewani ni KitabuChaDhahabu, ukiwa nami Rebecca Dennis pamoja na Mchungaji Baraka Laizer. Siku hii leo tukiongelea imani kujaribiwa. Kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, karibu sana, haujachelewa. Mchungaji, tunawezaje kukabiliana na mvutano kati ya wajibu wa familia na ustawi wa watu walio katika mazingira magumu, hasa tukivutia ama tukitumia ule mfano wa Isaka pamoja na Ishmaeli, vile walivyovutana hasa katika masuala ya urithi, masuala ya mibaraka na kadhalika. Tunaweza tukachukuliaje hiyo katika familia zetu leo?
Unajua kilichosababisha haya yote kutokea ni Sara pamoja na Ibrahim kutoka nje ya mstari. Baada ya wao kutoka nje ya mstari wa mpango wa, haikuwa mpango wa Mungu, ulikuwa ni mpango wao wenyewe. Kitu ambacho tunakiangalia ama tunachojifunza hapa ni kubaki kwenye mpango wa Mungu. Tukienda nje ya mpango wa Mungu, tukajichagulia mipango yetu sisi wenyewe, tunavuruga ule ulio mpango wa Mungu. Unajua wakati mwingine huenda Mungu, sisemi muda mrefu, lakini Mungu ana timing, Mungu ana muda wake.
Yes.
Mungu ana wakati wake. Jambo la Mungu halichelewi, linapokuja linakuwa limekuja kwa wakati.
Limefika kwa wakati.
Kwa hiyo unapoona wakati mwingine kwamba Mungu amekuchelewesha, Mungu hajakuchelewesha. Mungu jambo lake linapokuja anakuletea kwa wakati ulio sahihi. Tulia na usubiri ulio wakati wa Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi.
Ukitafuta mpango wako wewe mwenyewe ili kurahisisha mambo kwa kudhani kwamba Mungu amechelewa, kumbe Mungu yeye hajachelewa. Wewe ndiye ambaye unaufanya mpango, unapouahisha mpango wako wewe mwenyewe, unaufanya hata ule mpango wa Mungu kuchelewa.
Unawahi mpango wa Mungu. Okay.
Unaufanya ule mpango wa Mungu, yaani unakuwa unaharibu ule ulio mpango wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho tunakiona kutokea kwa familia ya Ibrahimu hapa.
Hivi kwani mchungaji, Sara alijiamulia mwenyewe kumpeleka Hajiri ama aliongea kwanza na Hajiri wakakubaliana ndipo akaenda kwa Ibrahim?
Naam. Na nimekumbuka kitu baada ya kuniuliza hilo swali. Nilizungumza mwanzoni kwamba leo tuna ndoa za mitara. Wakati hii sura inaeleza, Ellen White anaandika kwamba polygamy wakati huo, hizi ndoa za mitara wakati huo ndio zilikuwa zimeanza kushika kasi, kwamba eti mwanaume anaweza akawa na mke mwingine, anaweza akawa na mke mwingine, anaweza akawa na mke mwingine, kwa wale ambao walikuwa hawamwamini nani?
Zaidi ya mmoja. Mungu.
Hawamwamini Mungu. Kwa hiyo ndoa za mitara kwa wakati huu zilikuwa zimeanza anza kwa wale ambao walikuwa hawamjui Mungu. Kwa sababu hiyo idea ambayo ilikuwa imetoka kwa Sara, Sara aliiona. Unaona mivuto sasa ya huko nje. Kwa hiyo wakati fulani unaweza ukaishi katika familia ya Kikristo ukavutiwa tu na mambo ambayo ni ya nje huko.
Ya nje.
Kumbe hayo mambo sio mambo ya Kikristo, sio mambo ambayo Mungu. Ndio maana nasema kwamba tujifunze kukaa kwenye mstari wa kile ambacho Mungu anakitaka kwetu.
Oh. Kwa hiyo Sara alivyoona ndoa za mitara akawa ame-aim.
Wakati huu hapa inaandikwa katika kitabu hichi kwamba wakati huu ndio wakati ambapo hizi ndoa zilikuwa mwanaume anaweza kuwa eti na wanawake zaidi tu ya mmoja. Kwa Sara alipoona hichi kitu aliona kama inawezekana. Alipoona hichi kitu aliona kama vile kinaweza kufanya kazi katika familia yake. Lakini kumbuka kwamba si kwamba alikuwa hajui ahadi ya Mungu kwao. Si kwamba alikuwa hatambui kwamba Mungu alikuwa amewaahidi, kwa sababu Mungu alikuwa amesema na mume wake ya kwamba atawapatia mtoto na kutoka kwao yeye atakuwa taifa kubwa, kutokea kwa familia yao hii watakuwa taifa kubwa. Si kwamba alikuwa hayafahamu haya, lakini alitoka kwa kuvutiwa na mambo mengine ambayo yalikuwa hayakuwa kwenye mpango wa Mungu, haikuwa ni mpango wa Mungu kwao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea.
Na pale kwenye kufukuzwa kwa Hajiri, tunaweza kusema Hajiri alichangia na yeye kwenye kufukuzwa kwake, maana alianza kuwa na kiburi, si alikuwa amepata ujauzito, ana mtoto,
Inawezekana ikawa hivyo.
au nao ulikuwa mpango wa Mungu wa ku
Inawezekana ikawa hivyo ama ikawa tofauti. Na unajua kitu tu ambacho tunaposoma Biblia na tunapojifunza Biblia, kuna ile intention ya mwandishi kwa kile ambacho anatuandikia tuweze kuelewa. Hata kwenye tunasoma kwenye lugha ya Kiingereza na Kiswahili sana sana ndio ambayo tunajifunza hivyo. Kuna mada ambayo inaitwa lugha. Na tunapokuwa tunajifunza fasihi, kwenye fasihi kuna ile intention ya mwandishi kuandika fasihi ili tuweze kujifunza tunajifunza nini kutokea hapo. Na tunapokuja sasa kwenye theolojia, mtu tu unaweza ukachagua kutaka kutheologize hata hicho cha kwamba hivi Hajiri sio kwamba alikuwa na kiburi hivi au alikuwa na heshima ilikuwa imeisha hivi na nini.
Alikuwa na kiburi, heshima ikaisha.
Hatuwezi kujua sana, lakini tu unaweza ukafasiri hivyo kulingana na ulimwengu wa leo, namna ambavyo watu wanaishi hivyo, labda tabia za wanawake, akishakuwa hivyo na mme wako ndani ya nyumba labda anakuwa hivi, anakuwa na hivi, lakini hatuwezi kujua sana.
Anakuwa hivi.
Tunachokijua ni hichi kwamba Sara hakufurahishwa baadaye, ijapokuwa yeye ndiye lilikuwa pendekezo lake.
Lakini hakufurahishwa baadaye, eti baadaye anamshauri Ibrahimu afanye nini?
Ndo amtoe.
Amtoe. Nakumbuka kwamba kati ya waandishi ambao wanaandika habari hizi niliwahi kumsoma, akaandika kwamba kitendo cha Sara kumwambia mume wake kwamba alale na Hajiri, Ibrahimu hakikumfurahisha kitendo hicho, lakini ulikuwa ni msisitizo wenye msukumo mkubwa sana. Unakumbuka Eva? Inawezekana hata Adamu.
Au tumia hata nguvu nyingi.
Inawezekana hata Adamu mara ya kwanza pengine labda alisita sita hivi kuchukua lile tunda na nini, lakini baadaye akafanya nini? Akakubali kwa sababu ya ule msisitizo ambao ulitoka kwa mke wake.
Oh, kwamba inaweza ikawa ni continuous.
Ehe. Sasa baadaye pia Sara anamshauri mume wake, anamsisitiza, anamshawishi, anafanya hivyo. Mwandishi huyu ambaye alifuatilia sana mambo ya watu hao wa Kiebrania na tamaduni hiyo, anaandika anasema kwamba kwa sababu ya kutofurahishwa kwa Ibrahimu kwa kile kitendo na aibu, kilikuwa ni kitendo cha aibu kwa Ibrahimu, alimfunika Hajiri uso ili asimuone, halafu ndio afanye, kwa sababu ya ile aibu, maana sio mke wake Ibrahimu.
Yaani oh, ni Ibrahim sasa ndo alikuwa anaona aibu
Kwa sababu ya ile aibu, kwa sababu ya tamaduni kwa wakati huo hapo, na kwa vile ambavyo kwa heshima ya Ibrahimu alimfunika uso Hajiri, halafu ndipo akafanya kitendo hicho ili tu kumridhisha mke wake na ili waweze kupata mtoto.
mke wake.
Matokeo yake baadaye mtoto huyo anapatikana na huyo mtoto anakuwa mgogoro kwenye familia.
Sasa huko mchungaji, kunawezaje manake sasa Sara si amepata mtoto na yeye baada ya Ibrahim kufanya hivyo. Kuzaliwa kwa Isaka kunaletelezaje ama kunaelezeaje uaminifu na uwezo wa Mungu hasa katika kutimiza kile anachosema au zile ahadi anazotoa?
Inaeleza tu wazi kwamba Mungu yeye hadanganyi, na hata kama iwe wakati gani Mungu anatimiza ahadi yake. Unaona, Mungu anatimiza ahadi katika umri mkubwa wa huyu Isaka, umri mkubwa wa Sara pamoja na Ibrahim. Sara akiwa amekoma kabisa kuzaa, alafu eti anashika mimba na anazaa. Na Mungu huwa anatimiza ahadi zake kwa namna ambayo ni ya ajabu, sio namna ya kikawaida, ni kwa namna ambayo ni ya ajabu. Ndio Mungu huwa anatengeneza njia katika sehemu ambayo unaona hamna njia kabisa. Yeye Mungu huwa ndio ana kawaida ya kutokeza katika sehemu kama hiyo. Wakati ambapo wao walikuwa wamedhani kabisa kwamba wamezeeka, hawawezi kuzaa, hawawezi kuwa na mtoto, ndipo wakati ambapo Mungu aliona kwamba sasa imefika wakati wa kuwa na mtoto, na wakawa na mtoto.
Amina. Baada ya Isaka kuzaliwa, kuna sehemu mwandishi aliongelea kuhusu swala zima la tuligusia ile mwanzo kutolewa kafara kwa Isaka.
Ndio.
Kama sio kipindi kilichopita, yes.
Kipindi kilichopita.
Sasa ombi hili Mungu alilolitoa. Hivi kwanza ilikuwa ombi, ilikuwa ni agizo?
Aliagizwa, aliambiwa akamtoe kafara.
Ni agizo. Ehe. Sasa kutii kwa agizo hili la Mungu kwa Ibrahim, pamoja na kwamba ilikuwa ni la kuhuzunisha kwa sababu ni mtoto wake pekee,
Mtoto wake.
inafafanua vipi kuhusu imani ya kujitoa kwa Mungu? Tukiangalia sisi kwetu, lakini pia tukiangalia kwa kipindi kile cha Ibrahim, alafu kuja kuhusisha na kipindi chetu.
Mungu ana kawaida ya Mungu hata unajua kwa nini Mungu hakumuomba Ishmaeli?
Atolewe kafara.
Sio mtoto wake, yani sio mtoto wa ahadi.
Licha ya hivyo, Mungu alitaka mtoto yule, ndio ni jibu zuri. Mungu alitaka yule mtoto wa ahadi, yule mtoto wa ile familia. Lakini yule mtoto ambaye Ibrahimu kwa kweli alimpenda kwa dhati, na Ibrahimu akajihesabia kabisa kwamba huyu ni mtoto wangu. Ndio maana pale anapokuwa na Mungu anamwambia kwamba amtoe kafara, alikuwa specific sana. Alionyesha kwa uwazi kwamba mtoto wako wa pekee umpendaye Isaka.
Kwa hiyo angeacha vague, asingeweka specifics, angeenda hata kuchukua.
Mungu alikuwa specific. Na sasa Mungu anaposema tumpatie kitu fulani, anakuwa specific sana ili umsikie, umuelewe vizuri kile ambacho anakisema, usiwe na maswali kwake, aone pia kwamba utafanya au hautafanya.
Ili ukiamua jua umeamua.
Ili ukiamua kutofanya sio kwamba haukuelewa,
Okay.
na ukiamua kufanya ulielewa kweli kweli kile ambacho unakifanya. Na hii inatuonyesha kwamba Ibrahimu alikuwa, unaona hatua kwa hatua, Ibrahimu alikuwa anamsikiliza Mungu kwa makini sana. Hakuacha kumsikiliza Mungu. Ndio maana nasema kwamba katika kizazi tunachoishi leo, sijui mpaka Yesu anapokuja, kwa kweli sijui. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema kwamba hivi mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani? Sio atakuta watu wanaoimba vizuri au watu ambao sijui wanatoa sadaka au wanatoa zaka ama nini. Mwana wa Adamu atakapokuja ataikuta imani kweli? Sasa tunajifunza kutokea hapa kwenye kile ambacho Ibrahimu anaambiwa na Mungu kukifanya. Tunajifunza kwamba Mungu yeye kwanza huwa, kitu cha kwanza tunachojifunza, Mungu cha kwanza huwa anadai, anaomba, anauliza kile ambacho ametupatia. Sio nje na hapo. Mungu hata kuomba kitu ambacho kipo nje na uwezo wako, anakuomba kilicho ndani ya uwezo wako kabisa,
Ambacho anajua unaweza kukitoa.
ambacho anajua unaweza kukitoa. Sio uwezo kukitoa, hata kupa hiyo shida. Lakini tu anakuweka kwenye kipimo kwamba je, unaweza kumwamini kwamba umpatie ili ubaki na yeye tu? Kwa sababu hicho tu ni kitu. Ila unaweza kumwamini Mungu kiasi kwamba umpe, alafu wewe ubaki na yeye, au uchague ubaki nacho usikae naye.
Baki nacho afu umpoteze.
Hicho ndicho ambacho Mungu alikuwa anakifanya hapa kwa Ibrahimu, kwamba wakati fulani nizungumze kwamba wakati fulani tumekuwa wachoyo kwa Mungu, tumekuwa tukihesitate, tumekuwa na mashaka kwamba nitoe hichi kweli, nimpe Mungu kweli hivi, nifanye hivi kweli, nifanye hivi kweli. Tumekuwa na hayo mashaka kwa Mungu wetu. Lakini Mungu wetu yeye amekuwa akituomba kile ambacho kabisa anajua kabisa tuna uwezo wa kumpatia. Na laiti tungetambua kwamba Mungu yeye ambacho anatuomba ana uwezo wa kutupatia vingi zaidi ya hicho. Yaani Mungu alikuwa ana uwezo wa kumpatia Ibrahim Isaka hata 10. Lakini akampatia mmoja, alafu anamuomba huyo huyo mmoja ili aweze kujua kwamba hivi kweli kutokea kwa huyu Isaka mmoja ninaweza nikazalisha taifa kubwa, nikapenyeza ile ahadi ambayo nilikuwa nimempatia.
Mmoja. Okay.
Kama ni hivyo, je, nimpatie jaribu hili la imani. Isaka, nani Ibrahim ndio anapewa hili jaribu.
Okay. Haya.
Kitu kingine ambacho napenda kufahamu kabla hatujafunga, kufukuzwa kwa Hajiri na Ishmaeli tumekuongelea sana hapa, ila lakini sasa kunazua vipi maswali ya kimaadili, haki, rehema na wajibu, hasa tukifikiria manake tunaweza kusema Hajiri alipitia wakati mgumu mpaka kipindi cha kufukuzwa.
Ndio.
Sasa kule ule wakati mgumu aliopitia, tunaweza tukaongeleaje hasa kimaadili, kwa haki na rehema, lakini pia na wajibu? Maanake ilikuwa ni wajibu wa Sara kumtunza Hajiri kwa sababu alipewa ni zawadi. Sasa tunaweza tukaviongeleaje hivyo kwa scenario hiyo aliyoipitia?
Hajir, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema. Mungu anamuhudumia, anaonyesha rehema zake akimuhudumia hata jangwani. Katika jangwa kabisa anamuhudumia Hajir, anamuhudumia na mtoto wake. Aliwapenda kama ambavyo Ibrahim alimpenda mtoto wake Ishmael. Mungu anaendelea kuwahudumia wakiwa kule. Ishmael anaendelea kukua, maisha yake yanaendelea, anaendelea kuwa mtu mzima, uzao wake na yeye unakuwa unaendelea. Hiyo inaonyesha rehema za Mungu, lakini haimaanishi kwamba Mungu alikubaliana na ile dhambi. Dhambi inapofanyika Mungu anasamehe, ila kuna wakati unaweza kupitia matokeo ya dhambi. Unayapitiaje? Unaweza ukapitia matokeo ya dhambi uliyoifanya katika dhambi, lakini unaweza kupitia matokeo ya dhambi uliyoifanya chini ya neema na rehema za Mungu. Sasa ni afadhali ukapitia matokeo ukawa kwenye uzoefu wa matokeo ya dhambi uliyoifanya chini ya neema ya Yesu Kristo. Unayapitia matokeo haya, lakini ukiwa na furaha kwamba nakushukuru Mungu umenisamehe. Najua haya ninayoyapitia ni kwa sababu ya kile ulichokifanya. Siku moja utayaondoa kabisa haya yote. Kwa hiyo haki inabaki hivi kwamba haya matokeo ya uliyoyafanya utayapitia, utatembea nayo. Hakuna namna kwamba Ishmael anaweza kuchanganyika na Isaka, lazima watengane. Uzao wao ni lazima utengane. Hajir na Ishmael atakuwa na uzao wake, Isaka na yeye atakuwa na uzao wake. Uzao wa Isaka ndio Mungu aliyokuwa amesema, na Mungu neno lake alirudi nyuma, ataendeleza ule uzao. Ishmael ataendelea na yeye kivyake. Mungu anabaki kuwa Mungu wa haki, anabaki kuwa Mungu wa rehema pia. Ndio maana yote haya yanalandana.
Sasa hapo kwenye uzao, kuzaliwa kwa Isaka kuna husianishwaje na kuzaliwa kwa Yesu?
Suna.
Lakini pia ukihusisha kule Mungu kumwagiza Abrahamu kumtoa Isaka, kunahusishwaje na kifo cha Yesu?
Kafara ya Yesu. Mpango wa ukombozi una picha kubwa sana kutokea kwenye familia ya Ibrahimu. Na hichi huwezi ukamaliza kusema kisa cha Ibrahimu usiposema mpango wa wokovu kupitia kwa Yesu Kristo, kwa sababu kafara ya Yesu Kristo inaakisiwa kutokea mbali sana kwenye kisa hichi cha Isaka. Mungu anamwambia Ibrahimu amtoe mtoto wake huyu Isaka, na anakuwa tayari na anakuwa radhi sana kumtoa mtoto wake. Ile zawadi ambayo Mungu alikuwa amempatia Ibrahimu aliyoipenda kwa dhati, Ibrahimu huyo huyo anakuwa tayari kuislaughter, kuichinja, kuiua, kuiondoa hiyo zawadi ili akose. Mungu anakuwa tayari yeye kumkosa mtoto wake mbinguni ili mwanadamu apate faida. Anaenda kule kwenye ule mlima wa Moria, anamtoa mtoto wake kafara, mahali ambapo Palikuwa hapawezi mwanakondoo. Unaona, baadaye anapokuwa anamtoa yule mtoto wake, anapokuwa anataka kumchinja, ndipo anaisikia sauti. Hili nalo ni fundisho sana kwamba kumsikiliza Mungu wakati wote, kumsikiliza Mungu kila wakati. Nimerudia rudia sana kulisema hili, kumsikiliza Mungu wakati wote. Tusiache kumsikiliza Mungu. Unajua, tusiache kumsikiliza Mungu sababu tunaweza tukaishi katika nyakati hizi za mwisho na wakati fulani ukasema kwamba ukadhani kwamba Mungu anazungumza hichi, kumbe wewe unasikiliza mambo ya siku nyingi sana yaliyopita. Msikilize Mungu katika kizazi hichi, hichi kizazi cha leo tunachoishi, Mungu anasema nini? Ibrahim kama asingemsikiliza Mungu kwa makini, huenda angemchinja mtoto wake, yani in the name of God, kwa jina la Mungu kwamba uliniambia nimchinje.
Kweli. Mungu nimeagiza.
Lakini Ibrahimu alikuwa makini kumsikiliza mpaka dakika ya mwisho. Lakini pia huyu mwenyewe Isaka anafungwa mikono yake, anawekwa juu ya ile madhabahu, anakuwa tayari kumtii baba yake mpaka dakika ya mwisho, anaponea kuchinjwa.
Baba.
Kristo ndivyo alivyokuwa. Maisha ya Kristo, yeye alijitoa, akawa mpole, akapigwa, akaumizwa, mpaka akapelekwa msalabani, mpaka akafa. Alikuwa mpole, yaani alikuwa kama kondoo anayepelekwa machinjoni, ndio anavyosema Isaya kwenye kitabu cha Isaya sura ya 53. Kama kondoo anavyopelekwa machinjoni. Yeye alikuwa mpole, hakusumbua, aliongozwa, akapelekwa mpaka msalabani, akateswa, akafa. Damu yake ikamwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Lakini tunachokiona pia kwa Ibrahimu ni kwamba ni kweli Isaka hakuchinjwa, hakutolewa kafara. Baadaye Ibrahimu anaambiwa kwamba tazama pale, utaona kuna mwana kondoo, na yule kondoo utamchukua. Kwa maana nyingine ni hii, Mungu ana provide mpango wa wokovu na mpango wa ukombozi. Hauwezi kuwa mpango wa ukombozi mpaka Mungu amemprovide mwana wake Yesu Kristo. Kwa provision kubwa kabisa ambayo Mungu aliifanya, yani kutoa kuliko kukubwa ambako Mungu alikufanya ni kumtoa mwana kondoo, mwana wake Yesu Kristo.
Amen.
Kwa pale juu pale Moria, yule kondoo analetwa, alafu yule kondoo ndo anakuwa kafara. Ukisoma historia ya Moria, ya ule mlima Moria, hakuna kondoo ambaye alikuwa na uwezo wa kupanda mpaka juu pale, kile kilele ambacho walikuwa wamesimama Ibrahimu. Kondoo wengine wote ambao walikuwa wanachungwa wakati huo walikuwa wanaishia katika vilima vya chini, lakini kule juu kileleni hamna kondoo ambaye alikuwa na uwezo wa kupanda kufika mpaka kule juu. Alikuwa ametoka wapi yule kondoo? Maana yake ni kwamba Mungu pekee ndiye ambaye aliprovide.
Mungu ndo alikuwa.
Yesu Kristo ambaye alikuwa hana hatia, yani hana hatia, hakuwa na dhambi yoyote, alikuwa hastahili kuenda mpaka Golgotha, lakini alienda Golgotha akiwa hana hatia.
Alienda.
Ni kama yule kondoo ambaye ile siku alichinjwa pale kwa ile kafara iliyotolewa na Ibrahim pale. Alikuwa hana hatia yule kondoo, lakini alifikishwa mpaka pale juu. Yesu na yeye alikuwa hana hatia, lakini akafikishwa mpaka pale juu Golgotha, halafu akafa, damu yake ikatolewa pale msalabani.
Lakini alifikishwa kwa Kalvari.
Kwa ndio maana nasema kwamba hatuwezi kuyazungumzia maisha ya Ibrahim, ya familia ya Ibrahim na mtoto wake Isaka bila kuzungumzia mpango wa wokovu wa mwanadamu kuokolewa.
Amina. Hivi mchungaji, Isaka na Ishmaeli walipatana at any point kwenye maisha yao?
Hapana. Isaka alikuwa na maisha yake, Ishmael alikuwa na maisha yake. Kila yani utengano ulitokea pale ile siku walipoachana, wakati ule mama yake amefukuzwa na ameondoka naye.
Amefukuzwa.
Kuanzia hapo utengano ulikuwa hapo na hawakukutana tena katika maisha.
Mchungaji, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Patie ombi.
Asante sana. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana kwa sababu ya mpango wa wokovu ambao uliutengeneza tangu hapo mwanzo, hata kupitia katika familia ya Ibrahim tunaona mpango wa wokovu wa maisha yetu. Asante kwa ajili ya hilo. Asante kwa mwana wako ambaye amekufa kwa ajili yetu. Leo hii tunaokolewa kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo, kafara ya pekee sana iliyotolewa kwa ajili yetu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya mtazamaji, msikilizaji ambaye anatutazama katika wakati huu. Mungu wa mbinguni azidi kukusihi na kukuomba kwamba endelea kutufanya kuwa waaminifu kwako, hata kwa yale ambayo unatupatia, kwa vile ambavyo unatupatia kama zawadi maishani mwetu. Utakapotuomba kwamba tukurudishie, tukupatie, tusiwe na moyo wa kusita, tusiwe na moyo wa kuhesitate kwamba tusikupatie, maana ni vya kwako. Tunapokupatia wewe una mikono ya kuviongeza zaidi kuliko vikibaki mikononi mwetu. Neema yako itutoshe, tujalie baraka mpaka kipindi kingine tena, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada kwa siku hii ya leo. Kumbuka tulikuwa tukiangazia kitabu cha Wazee na Manabii. Sehemu ya leo ilikuwa ikisema imani kujaribiwa, na tumeona Abraham alivyojaribiwa kuhusu imani yake, lakini pia Sara alivyojaribiwa mpaka akaamua kupata mtoto mwingine tofauti na vile Mungu ambavyo alikuwa amewaahidi. Mimi ni Rebecca Dennis, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Nilikuwa naye Mchungaji Baraka Laizer siku hii ya leo. Hadi wakati mwingine, kwaheri.